Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi ayyuha an-nas, fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa twaendelea na mfululizo wa khutba chini ya unwani ya liqa'ullah fil mandhuri al-Qur'ani, kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani. Ikiwa leo tuko katika khutba ya nne, tulipofikia kwenye kujibu suala ni nini kinachotakikana kifanyike katika kuiandaa kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilieleza juma lililopita kwamba Qur'ani imetupa jawabu ambazo waweza kuzifupisha kimsingi katika mambo mawili. Jambo la kwanza ni al-amalu salih, falyamal amalan saliha, atende matendo mema. Jambo la pili, wala yushrik biibadati rabbih ahada, matendo yale anayoyatenda awe amtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nikawaambia kwamba katika majuma yatakayokufuatia tutaingia kuzifafanua unwani hizi mbili kwa kina, kwa sababu kuna mambo mengi kama tutakapokuja kuona, si kila mtendi matendo yake yatamnufaisha siku ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwa ibara nyingine, kinachotakikana, na hapa ndipo watu wengi hufeli katika kutathmini mambo, kinachotakikana siku ya Kiyama si tendo lema peke yake, ni tendo lema limezokusanya sharti maalumu. Mara nyingine mtu huja kuambia ustadhi, kuna watu hawana dini, kuna watu hawamwamini Mwenyezi Mungu, kuna watu ni mushrikini, lakini hufanya mambo mazuri katika dunia. Wamejitolea mathalan, huenda katika maeneo ya vijijini watu wanandaa wakagawanya chakula mathalan, wamejitolea huenda sijui wakafanyia watu matibabu. Yale ni matendo mema, naam, ni matendo mema, lakini matendo mema peke yake yatosha kusahihisha makutano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa ndipo mahala pa msingi sana, na tutakuja kuona zile sharti alizoziona Mwenyezi Mungu, alizoziweka Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an. Lakini tukirudi kuanzia hapo sasa, watu Qur'ani imewagawanya makundi mawili kuhusu suala la kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an. Kwanza, kuna watu twaweza kuamkua ni yu'minuna biliqa'illah, Waamini kwamba kuna siku tutafufuliwa, tutakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kuamini kukutana na Mwenyezi Mungu kabla hujaamini kuwepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mujarrad wa kuamini kwamba wewe kuna siku utakufa na utafufuliwa na utakwenda ukutane na Mwenyezi Mungu, ni maana lazimuhu wewe waamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mawjud. Kwa ila huwezi kuamini kukutana na kitu ambacho hujaamini kiko. Hawa Mwenyezi Mungu amewazungumzia katika aya kadhaa, mfano Suratul Baqara aya ya 46, Mwenyezi Mungu atuambia alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un, wale ambao kwamba wana imani. Dhanni hapa ni kwa maana ya ilmu, si dhana ile tunayoelewa sisi ya kwamba wana shaka shaka. Na hizi katika lugha ya Kiarabu zimeelezwa katika af'alul yaqin mara nyingine, yani wana yaqin, wana ilmu, wana imani, wana itikadi kwamba annahum mulaqu rabbihim, kwamba wao watakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annahum ilaihi raji'un, na kwamba wao baada ya kufa siku ya Kiyama watarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea katika ulimi wa Nabii Nuh, Suratu Hud aya 29, akimnukuu Nabii Allah Nuh akiwaambia kaumu zake, qul innama ana basharun mithlukum, ya qaumi la as'alukum alayhi malan in ajriya illa ala Allah, mimi siwaombi ujira mali kwa kazi ninayowafanyia. Yani kazi ya kuwaongoza umati wake, Nabii Nuh anamwambia mimi sitaki malipo aina yoyote, la as'alukum alayhi malan, kwa sababu malipo yangu mimi nimetegemea wapi? In ajriya illa ala Allah. Sasa wale mabwanyenye, na hili ni tatizo wamelipata mitume wote, si Nabii Nuh peke yake, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mara nyingi ukisoma tarikhi ya mitumi, wanaowaamini mbele na wanaokuwa safu ya mbele ni wanyonge, watumwa, watu madhaifu katika jamii. Kama ukiangalia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bilal, Ammar ibn Yasir, Khababu ibn al-Arat na wengineo. Sasa wale walikimwambia sisi tunataka kuya kuketi na wewe mtume tukusikize, lakini waondoshe hawa, sisi daraja zetu hatuwezi pia kuketi na watu kama hawa pamoja. Kwa hivyo waondoshe hawa, upange kwamba ni kikao cha watu fulani. Sasa changamoto hii pia amepewa Nabii Allah Nuh, ndo awajibu hapa, awaambia wama ana bitaridi alladhina amanu, wala sikuwa mimi ni mwenye kuwafukuza. Tarada ni kufukuza, ni mwenye kuwafukuza nani? Alladhina amanu, watu walioamini. Innahum, angalia Nabii Allah, innahum mulaqu rabbihim, hawa wana imani ya liqa Allah. Hawa ambao nyinyi mwataka mimi nijitenge na wao, wao ndio wenye imani ya kuniamini na kuamini siku ya kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walakini arakum qauman tajhalun, mimi nawaona nyinyi ndio wajinga. Kisha ukija sasa kwa ulimi wa Mtume Muhammad pia ndio ile aya nilikuwa nimeanza kuisoma makosa, kul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih Ahada. Kwa hivyo kuna watu wanao imani wa kukutana na Mwenyezi Mungu, lakini Qur'ani pia yatuonesha upande wa pili, kuna na watu la yu'minu. Hapa msingi hawaamini, hata wakifanya matendo mema, wao wafanya matendo mema kwa itikadi zao nyingine na kwa ajenda zao nyingine, hata kama ni ajenda za kibinadamu, lakini msukumo wa kufanya matendo yale mema haiko kwenye hisabu yao kwamba sisi twafanya haya kwa sababu twenda kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akawaambia hawa ni almunkiruna liliqa'illah, hawa wakanusha kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano Suratul An'am aya ya 31, Mwenyezi Mungu atuambia qad khasira alladhina kadhabu biliqa'illah, wamehasirika, hakuna cha kupata chochote. Nani? Wale waliokanusha kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine Suratu Yunus, qad khasira alladhina kadhabu biliqa'i llahi wama kanu muhtadin. Katika aya nyingine Suratu Tauba, fa'aqabahum nifaqa, matokeo ya kukanusha kwao kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yalizalisha unafiki katika nyoyo zao. Fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu bima akhlafu Allaha ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Natija nikifupisha, kuna aya nyingi mimi nimesoma kama mfano. Tuko mbele ya watu aina mbili, watu wanaoamini tutakutana na Mwenyezi Mungu na watu ambao hawaamini tutakutana na Mwenyezi Mungu. Hawa ambao wasioamini ni kupoteza wakati kuzungumza na wao, wafanye nini ili wajiandae kukutana na Mwenyezi Mungu. Hawa mjadala wao wataka uwe kwanza ni kuwathibitishia kwamba Mwenyezi Mungu upo na kuna siku ya Kiyama na kuna siku tutakutana na Mwenyezi Mungu. Kisha baada yake tuje tuzungumze tutajiandaa vipi. Lakini suala la kimsingi liko kwenye hawa wanaoamini, watakiwa wafanye nini? Nimewaambia jana, Qur'ani imetupa misingi miwili, amalun salih wala yushrik biibadati rabbih ahad. Lakini misingi hii miwili tukitaka kuisoma kwa tafsiri, twaja kwenye suala hili, mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yakoje kabla ya siku ya Kiyama. Kama mwakumbuka juma lililopita niliwaambia nafasi ni moja, hakuna nafasi ya pili. Ima uitumie ama uikose, na wakati ukiikosa hakuna nafasi ya pili. Nimesomea aya, rabbi irji'uni la'alli a'malu salih, hakuna tena. Na katika ajabu ya Darul Akhira niliwaambia juma lililopita ni kwamba kule ukishakukutana na Mwenyezi Mungu hakuna nafasi tena ya kufanya chochote. Kule ni matokeo tu. Hata ukaamua kuswali miaka 1000 kule hazina maana swala zile. Hata ukaamua kufunga kule, Mwenyezi Mungu hataki zile, hataka huku. Na ndio Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam katika maneno yake mafupi yenye hikma alituambia, al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Gharib. Al-yawma, yani ulimwenguni hapa leo ni kutenda, hakuna malipo. Na hii ni nukta muhimu. Kuna watu hufanya ibada na Mwenyezi Mungu akitarajia malipo ya hapa duniani. Wako wapi? Hata kama haneni. Ukimwambia kwamba mimi natarajia pepo, lakini utamwona mimi ustadhi kuswali uswali kufunga, mbona mambo yangu hayaendi uzuri? Ewe wataka swala yako lipo hapa.
Yani wewe waipima swala yako, ukimaliza kutoka msikitini mambo yako yende uzuri. Nani alikwambia maneno hayo? Kwa hivyo huwezi kujenga fikra kwamba mimi ninachokifanya hapa duniani nataka malipo hapa hapa. Al-yawmu amalun wala hisab, na haipimwi. Wengine wakwambia angalia madhalimu, wadhulumu watu, wanyanyasa watu, na mambo yao huwaendea shwari duniani. Lakini angalia wadhulumiwa, angalia wanyonge, wanyanyaswa, na kila wakiamka wana shida. Vipi Mwenyezi Mungu? We hujafahamu ile khalaqal mauta wal hayata liyabluwa. We hujafahamu falsafa ya maisha ya duniani. Hapa hakupimwi malipo, hakuangaliwi mtu mambo yake henda uzuri, kwa hivyo yeye uko sawa, wala hakuangaliwi bwana fulani mambo yake henda jongo jongo, mambo yake yako nini, yako makosa. Hicho utakuwa ni kipimo cha kwanza cha makosa, na utakwenda kuona watu ndio wa haki, kumbe ndio wa batil, na utakwenda kuwaona watu ndio wa batil, kumbe wa nini, wa haki, kwa sababu umekosa mizani sahihi ya kupima watu hapa duniani. Mwenyezi Mungu atuambia ashaddu nasi balaan ni nani? Wenye mitihani zaidi duniani kwanza ni nani? Anbiya. Sasa manabii watakuwa waliyadhu billahi wamepotea. Sasa mpime wewe. Firauni alikuwa mfalme mtawala, watu wote humsikiza yeye. Nabii Musa hukimbia ardhi hii, akikimbia ardhi hii, pakuketi hana mpaka chakula, ende akafanye kazi, atilie wanyama mai, alipwe. Sasa tuje kwa kipimo, aliyefaulu duniani ni nani? Mwenye raha duniani ni nani? Firauni. Aliyekuwa na shida ni nani? Nabii Musa. Sasa kwa kipimo chetu nani mpotevu? Hapa mahala muhimu sana, na hizi ni zitu yatakikana Muislamu uziingize katika akili yako, kwa sababu mara nyingi twakosa mizani, na ndio twatagua zitu kwa misingi ambayo ni ya makosa, na twatathmini watu kwa misingi ambayo ya nini, ya makosa. Alyaumu amalun wala hisab. Pengine utakuja kuniambia, sitaki kutoka sana kwenye mada. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Unisomee na aya nyingine, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin. Lakini ustadhi, kuna aya za tuambia watu wakiamini, wakimcha Mwenyezi Mungu mambo yatakwenda uzuri, na kuna aya za kwambia watu wakitoamini na wakipanyongo maamrisho ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, mambo yatakwenda uovu. Kwa hivyo anaokwenda mambo yake uovu huyo nani? Ni muovu, na anayekwenda mambo yake uzuri huyo nani? Ni mzuri. Aha. Sasa hapa turudi nikuulize swali, ni nini concept yako ya uovu na uzuri? Tafadhali. Kwako unaponena mambo yake henda uzuri, hebu nielezee mambo vipi? Ana senti, ana nyumba kadhaa, ana magari kadhaa. Hizo ndio zipimo zinazotumika kwetu. Aha, na huyo ambao mambo yake hayendi uzuri, nyumba ya kuketi hapa. Oh, kwa hivyo wewe kipimo chako ni cha kimada kwamba maisha kwenda uzuri duniani ni watu kumiliki madia, na maisha kwenda uovu ni watu kutomiliki madia. Haya, bismillah, ni kuanzie mitumi maskini wangapi? Nabii Isa hana kitu cha kula. Kwa kipimo chako alikuwa muovu, alikuwa mwema? Alikuwa na raha duniani ama hakuwa na raha? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si tarikhi yatuambia kuna siku alikiketi na ndaa siku tatu bila chakula, mpaka akifunga mawe kwenye matumbo. Kwa hivyo kwa kipimo chako alikuwa nani? Sasa hili ni mada mbali, sitaki kuingia sasa hivi. Asaada, furaha au wanaoiita wazungu happiness. Ni nini maana ya mtu kuwa na furaha? Ni kuwa na pesa?
Niwakumbushe kiswa kimoja. Siku moja wakati wa corona, mpaka imefungwa, nimevuka mpaka wa Tanzania, dharubu dharubu, hakupiti gari, nimevuka kwa maguu. Nakumbuka alikuwa na mihadhara muhimu Tanzania, hakuna ndia, corona pale imecheche, lockdown kila mahali. Baada ya kuvuka, alhamdulillah, baada ya dharubu kupekwa huku huku, kavuka. Ulipopita upande wa pili, kukawa kuna dereva ametumwa kunifuata kutoka Tanga. Kaingia kwenye gari, jamaa kawaida tu, mimi na yeye tu kwenye gari. Twendao twendao, sasa tumekurubia, twaingia Dar es Salaam. Katika milango ya Dar es Salaam, unajua mimi kubwa, ukitokea utaanza kuziona zile nyumba ndefu. Basi mimi naitwa zungumza dhihaka, hatujuani hivyo, ni mara ya kwanza kukutana, lakini tumeshakuwa marafiki wa kusafiri. Ikamtoka akanambia, Sheikh, nikapata nyumba kama ile moja, mimi wallahi maisha yangu yashakuwa sawa. Mimi nikamwambia mimi naweza kukupa mbili kama zile. Akashtuka yako, anafanya dhihaka, mimi nitakupa mbili kama zile, lakini kwa sharti. Akaniambia sharti gani? Nikamwambia sharti ya kwanza, utapewa nyumba mbili zile, lakini utakuwa na maradhi ya sukari, utakuwa na alsa, utakuwa na pressure. Huruhusiwi kula chochote, chakula chako ni kiukamba na mkate wa bufulo peke yake. Sawa. Kwa hivyo senti zote wewe utapika majungu, utabaki kuwaona watu tu hula, lakini wewe huku nje watu watakuona wewe una raha, upanda gari hii ukishuka gari hii. Akanambia wallahi hivi hivi utosha ustazi. Sitaki nyumba, sitaki chochote. Mimi ungia kibandani, sijui sima imepikika, sijui supu imeviva, kidheri kimeviva, huatilia tu ndani ya matumbo. Utoka hoyo ndao. Kaambia basi wale muwaonao wana majumba, wana magari, hebu waulizeni maisha yao ya afya yao ya nini yao ikoje? Bila ya kukejeli Sheikh. Kuna watu kuingia choni huingia kwa pakiti hapa matumboni na ni multimillionaire, lakini amezibana kila tundu mpaka amezuguliwa hapa, amebandikwa kifuko ndio huingia choni kwa pale. Wewe ukimwona upende magari ya mfuete 6 7, mwambie Mwenyezimngu ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Mola, natamani mimi nipewe kama yeye. Mungu akikupa hatakupa magari tu kama yeye, atakupa na kila chake. Sasa suala liko hapa, saada, furaha, raha katika maisha ni pesa? Ha? Kuna watu wana pesa hawalali mpaka kwa kununua usingizi, na aununua pia hupimiwa masaa mawili matatu. Wewe watoka kuangata, watoka kuwa hamali, ukiingia nyumbani hutaki kujua mlango piki iko sawa, ni hata umwi zikiingia tatunda nini. Ule usingizi wako unapoulala kwa raha, na ule ambao meli zake sita ziko baharini, ndege ziko yula yanga, malori yako barabarani, upige hisabu, kitazama sasa, kitaanguka sasa, yatavamiwa sasa, hupata usingizi ule. Jambo toto la mwisho niwaambie, sitaki kutoka kwenye mada. Jambo toto, wakati ukiwa na pesa, katika maradhi haya waulizeni wenye senti, kuna raha ya marafiki, kwa sababu siku zote wewe washuku urafiki wangu wa mama senti zangu. Mpaka mkeo unaoishi ndani ya nyumba huwa washuku mahaba haya anipenda mimi huyu ama ufuate hizi senti zangu. Hilo la tosha. Na ndio utakuta kuna sinema kadhaa zimeaktiwa, watoto wa kitajiri wamekimbia makwao wakajifanya maskini kwenda kutafuta mtu wa kutanganya naye maisha ambaye atamkubali kabla hajamjua uwezo wake wa kipesa. Hili ni hatari. Kwa hivyo turudi katika mazungumzo yetu. Al-yawmu amalu wala hisab. Hapa ni kufanya kazi, hakuna malipo. Wa ghadan Hisabun wala amal, na kesho ni hisabu. Lakini japokuwa leo ni matendo hakuna malipo, na kesho ni malipo hakuna matendo, lakini matendo haya ya leo ndiyo matunda yake yatakuwa lini? Kesho. Huwezi kuingoja kesho. Kwa hivyo huwezi kungoja kukutana na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kabla hujatengeneza makutano yako mema tangu hapa, uwe na mahusiano na Mwenyezi Mungu. Hii ndio mlango wetu ndio leo. Vipi utaboresha mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mmoja katika wanazuoni akiandika maudhui haya amenena maneno haya, hata niwasomee kwa Kiarabu. Anena, inna julla nnasi yahrusuna ala iqamati rawabiti wal alaqati wa yas'auna litakthiri almaarifi wa tawtidi sadaqat. Watu wengi siku zote wapenda kufungua mahusiano na watu, kila siku upate watu wapia wayuana nao, na hususan wale walioko kwenye, nasikia mimi najuana na waziri, mimi najuana na PS, mimi najuana sijui na nani, mimi najuana na manager wa kampuni fulani. Mimi kila ukiwa na alaka, kila mahusiano yako ile inaitwa network ya mahusiano yako, kila ikifunguka ndio wafungua opportunities katika maisha yako, si ndivyo? Isitoshe, leo katika ma universities na colleges na hata katika warsha kadha wa kadha, katika mada muhimu inayosomeshwa na imetungiwa zitabu kwa mamia, ni vipi mwanadamu ataboresha mahusiano yake na wenzake. Alaka. Bali leo katika kampuni kubwa zote ziko na department ya mambo ya nini? Alaka, PR anaita, au kwa Kiarabu inaitwa al-alaqatul al-amma. Lazima, hawezi kutembea. Suala la kimsingi, huu mwanachuoni baada ya haya auliza, je, kuna mtu amewahi kufikiria vipi pia atafungua network yake ya mahusiano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Si Mwenyezi Mungu peke yake, bali na kila wale ambao wana nafasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wewe bila kufananisha, wewe ufungui tu mahusiano na rais, wewe utajaribu pia kila ambaye ana kimo kwa rais, kila ambaye ana sauti kwa rais, utafungua mawasiliano na yeye. Na huku sio tu mahusiano yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, umeboresha pia mahusiano yako na wale ambao wako karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Iangalie hii aya vizuri sana. Nafikiri iko katika Suratul Ahzab, nitakuja kuieleza. Mungu atuambia katika kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sisi shida yetu mara nyingi tuna aya huzisoma ziliko tu tukatana nazo. Tote wajua mpaka hapo hiyo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi muna kielelezo kizuri kwa mtume, yani mwatakikana mujenge mahusiano yenu na Mtume Muhammad kama kielelezo chenu. Kwa nini? Maliza aya, liman kana yarju liqa Allah, yani mahusiano yako kila ukiyaboresha na Mtume Muhammad yatakwenda kutumikia ajenda yako ya kimsingi ambayo ni ya kukutana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liman kana yarju liqa Allah, ndio mada yetu. Je, tumefikiria vitu kama hizi sisi? Ndugu zangu wapendwa, mahusiano ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu, nataka kusimama hapa kwenye nukta hizi, ni muhimu, ni bora kuliko mahusiano yako mengine yoyote. Nianze, Mahusiano ya kwanza bora ya mwanadamu ni mahusiano na wazazi wake, na hasa mama. Lakini mahusiano ya Mwenyezi Mungu yako juu ya mahusiano yako na mama. Mahusiano ya mwanadamu ya kwanza muhimu ni mahusiano na familia yake, ndugu zako, wajomba zako, mashangazi zako, family, ashira. Mwenyezi Mungu akwambia mahusiano yake ni bora kuliko hapa. Majirani, marafiki, endelea sasa, panua washiriki, watu mnaofanya kazi pamoja, zumala, yote haya. Kwa nini? Kwa sababu ya vitu zinazofuata. Kwanza, mahusiano ya Mwenyezi Mungu ndiyo mahusiano pekee yake yanayodumu, yenye dhamana ya istimrar. Haya mengine yoyote, namna utakapokujenga mahusiano yana mkomo, ima wa kukatana na ikizidi wakufa. Hata kama yameendelea mahusiano yale hayakupata dosari, lakini mmoja katika nyinyi wawili kuna siku atafanya nini? Atakufa, utamkosa. Leo ni wangapi sisi hatuna wazazi wetu hawezi tena kutusaidia, ambao walipokuwepo hai mahusiano, uwepo wao ulikuwa una mchango katika maisha yetu, lakini leo wameondoka duniani. Lakini Mwenyezi Mungu ni hayyun daimun la yamut. Na ndio ile kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalal. Kwanza, mahusiano ya Mwenyezi Mungu ndio mahusiano ya kudumu. Pili, ahadi za Mwenyezi Mungu ndio ahadi zenye dhamana, hakuna kuruka ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Wakati unapoingia kwenye mahusiano, mahusiano nini? Ni ahadi. Lakini ahadi nyingine zote tumeziona sisi, za kisiasa, za kinini, watu finia haya hurukana, na hata kama hawarukani, maisha yabadilika. Maisha yakibadilika, kuna siku wajikuta kwenye nafasi sio ile nafasi uliokuwa mwanzo, na ikakubidi urudie network ya mahusiano yako. Dhurufu. Leo kuna watu walikipendana, wameishi, lakini leo dhurufu za maisha huyu zimemweka sehemu na huyu dhurufu za maisha zimemweka sehemu, hata pengine wameweza kupita miaka 10 hawaonani wala hawasalimiani, hawajakosana, lakini huyu dhurufu zimemweka kwenye mazingira ambayo yamemtofautishia mahusiano yake na yule na yule kadhalika. Na minal asaf kidogo ni wape nasaha, sitaki kuwatetea wanasiasa. Hapa ndipo katika tatizo kubwa la katika kutathmini baadhi ya wakati kuwatathmini viongozi wetu. Mfano kijana leo tumeteza naye mpira, tumeinukia naye, amekuja kutualika voti, kutembea na yeye, hula na yeye, huenda shamba na yeye, pap, tumemfanyia kampeni, pap, ametauliwa kesho kama gavana mathalan ama cheo kingine. Mujarrad wa kutauliwa yule, ile nafasi imemuondosha kwenye mazingira ya lifestyle fulani, imempeka kwenye mazingira ya lifestyle nyingine. Lazima yoyote, si yeye, mimi, wewe, kesho tukishafika pale maisha yetu automatic yatabadilika. Waila itakuwa si gavana, waila itakuwa si mbunge wewe, waila tutanena mvipi ule bwana ule paka yeye uona yeye ni ule ule wa barazani. Nyinyi mtanena, akianza kutembea na suruali za kipande, akianza kuya mabichi na watu, mara utazama huyu bado utoto hauyamtoka. Nyinyi mtanena. Akianza kuvaa suti, zile suti ukizivaa tu mwendo huwa mwingine, utake usitake. Na si suti tu, hata wewe siku ukivaa joho na kiemba ukaja kwenye nafasi yangu, mwendo wako utakuwa mwingine, muamala wako utakuwa ni mwingine, sehemu za kwenda utatagua uende wapi, watu wa kufuatana nao utatagua ufuatane na nani. Hiyo ni automatic, si mwanasiasa, cheo chochote, Sasa sisi pale tutakuwa pale pale saa 8 usiku umeshika simu, atakupigia simu, vipi oe, tutakwenda, hakushikii simu, ana maana huyu, anayo maana. Wewe umesahau kwamba yule mazingira ya network yake yashabadilika. Sasa hapimwi tena kwa tangamano lake na watu, hupimwa kwa kazi yake kuwafanyia watu walomtuma ende akafanya. Sijui tumeelewana vizuri? Hapimwi tena kwamba sasa henda naye bichi ama hatuendi naye tena bichi, huya maskani ama hai maskani, hushika simu ama hashiki simu. Hizi zote ni zipimo za makosa. Kupimwa sasa ni ile ajenda tulomtuma tukampa ile nafasi, aifanya ama haifanyi. Sijui mnaelewa jamani? Hizi ni katika zipimo pia. Unajua jamii ikikosa zipimo za kutathmini huyafanya mazuri maovu na maovu ni mazuri. Ile hadithi ya Mtume atuambao kaifa bikum idha raaitumul munkara ma'rufa wal ma'rufa munkara, sisi tuipeka kwenye zina tu, ni lolote. Sasa mahusiano, rudi kwenye mada, ni lazima yarudiwe na yarudiwe na wale watu walioko karibu. Vipi tutarudia mahusiano yetu? Vipi tutayaboresha mahusiano yetu? Sasa kuna hatua karibu 6-7, na hizi hatua 6-7 ndio zitakuja kutufasiria falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Haya maneno yote yatakuja kufupishwa katika hizi hatua 6. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima, inshallah juma litakalokufuatilia tutaendelea kukamilisha maudhui yetu, na Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi safa'u qulubi adh-dhakirin wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil 'azim wa saffa qulubana bi safa'i dhikril hakim wa ja'ala munqalabana ila jannatin na'im. Wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.